Kioo. Okay, sasa tukiachana kwenye kioo hapo, moja kati ya vitu pia nilivyoviona ukivizungumzia ni swala zima la mahusiano na herufi za majina.
Ndio. Ndio.
Ukasema kuna baadhi ya herufi
Ndio.
yani kwa mfano mtu akiwa na jina fulani jina fulani mahusiano yao huenda yasiende kabisa.
Ndio.
Hii imekaaje? Unajua kidogo ikaita taharuki kwa watu kwamba akaamini kwamba huenda mimi na mtu wangu tupo kwenye mahusiano miaka 3 4, lakini herufi zetu haziko sawa, kwa mahusiano yetu hawezi kufika mbali.
Ndio. Ndio, unajua herufi ni muhimu sana watu tuzingatie. Vijana siku hizi wanaangalia muonekano, shepu, sura, bode, wadada, hawaangalii kesho au baadaye. Ndio maana mahusiano mengi siku hizi uaminifu ni mdogo, kwa sababu unaingia katika herufi ambayo sio ya kwako. Herufi ile inampeleka mtu kwenye matamanio tu ya kuwa na wewe, lakini moyo wake hauko kwako. Ndio maana unasikia kwamba mimi mtu wangu ananichiti sana. Kwa sababu gani anakuchiti? Herufi zanu haziendani, kwa hana future na wewe, yani haukai moyoni, yani unapwaya, kwa sababu herufi ambazo ziendani huwa zikikutana zinapendana sana kwa mara ya kwanza. Mkishajuana kimwili tu ile nafsi inakata, kwa kila mmoja anaanza kubadilika jinsi anavyojua. Kwa herufi zisizoendana katika mahusiano huwa zinaweza kusababisha uwe ni mtu wa leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, kesho kutwa huyu.
Kesho huyu.
Na pia herufi hiyo hiyo unaweza ukaingia na mahusiano na binti mzuri tu, kila kitu chaneli yako ikakata. Kwa sababu gani? Herufi yake si kwako, haina maendeleo.
Kabla hatujafika kwenye herufi sasa, herufi za majina ya watu hapa Bongo bwana, moja kati ya couples ambazo zilikuwa zinapendwa sana ni ya Diamond na Zuchu, na hapa katikati Zuchu akaandika kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba mimi na Diamond tumeamua kukatisha mahusiano yetu ya miaka 3.
Ndio, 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 ndio,
Mtumishi, miaka 3 watu wako kwenye mahusiano, lakini sasa wamekatisha mahusiano yao.
Ndio.
Sasa huenda herufi za hawa wasanii wawili inamaanisha Nasib pamoja na Zuhura, yani N na Z.
Hizi herufi nishai kuongelea na karibia media karibia nne huwa naulizwa hizi herufi na huwa naelezea kuhusu hizi herufi kwamba N ni herufi gani na Z ni herufi gani. Kwa hizi herufi huwa maigizo ni mengi sana, kwa sababu watu wenye herufi Z ni watu ambao wana tabia ya kukasirika kwa haraka, alafu ni watu ambao wanazira kwa haraka, alafu ni watu ambao wana ile panic ya haraka, alafu wana tabia ile ya hasira, yani kitu anakichukua kabla hajauliza wala kufuatilia, anapanda nacho mpaka atakapokuja, ila ni wepesi wa kusamehe. Umenielewa? Watu wenye herufi N ni watu wapenda matukio, kitu akiwapiti, wanapenda vitu vikubwa, yani wanakuwa ni watu ambao, yani unajua watu wenye herufi N, kitu ambacho kinawaponza sana watu wenye herufi N, hawajawahi kupata marafiki sahihi, wana marafiki wanafiki. Yani wanaweza kaa na watu afu wanawanafikia, wanakuwaga daraja kwa watu. Yani ni watu ambao ni wapambanaji, lakini wanashushwa na marafiki. Umenielewa? Hata mahusiano yao huwa wanapenda, alafu wanaowapenda huwa hawazingatii penzi lao. Kwa hao wakikutana inakuwa changamoto, kwa sababu herufi N ni watu ambao wanapenda watu walionyooka, hawapendi kona kona, kwa sababu ni wagumu sana kuwa waongo waongo.
Kona kona, eh.
Ukimkuta mtu wenye herufi N muongo muongo, ujue huyo kaunganisha, si herufi yake, kapenda herufi mtandaoni na yeye kaunganisha, umeelewa? Kwa watu wenye herufi N wakikutana na Z, watu wenye herufi Z wanapenda majivuno.
Majivuno, okay.
Na ni Z wanapenda majivuno.
Zuchu sasa huyo.
Sasa N hawapendi kile kitu.
Ambaye ni Diamond ndio.
Kwa wanapenda kujishusha, kwa sababu ni watu wenye herufi N wana tabia ya kujishusha, lakini ni watu ambao wanaishi na kitu moyoni.
Sasa hapo tuachie watazamaji kwa sababu umetoa sifa za mtu mwenye herufi Z ambaye mimi nimekuuliza swali, kwa hiyo tunamweka kwenye kundi la Zuchu ama Zuhura.
Naam. Naam.
Alafu huyo mwenye herufi N maana yake Nasibu ni Diamond Platnumz, umetoa sifa zake.
Naam.
Sasa sifa za Diamond na sifa za Zuchu ukizijumlisha kwa pamoja, je, wewe kama mtazamaji ndio chanzo cha Zuchu kusema ya kwamba yeye na Diamond maisha yao ya miaka 3 yameishia hapo, au kuna namna ya kusolve?
Naam. Ndio. Naam.
Sasa mtumishi, kuna namna yoyote ya kusolve hiki kitu kama tayari sasa mpo kwenye mahusiano?
Naam. Naelekeza watu jinsi ya kufanya na inakuwa na yani, kama unajua kuna watu hivi vitu tunaviongea lakini hawaamini, lakini mtu akitaka kuamini, kwa Mkristo hapa tunaongelea kwa sababu tuna madhehebu tofauti, kuna Wakristo na Waislamu, umeelewa, na kuna Wasabato pia.
Yeah.
Mtu akitaka kuamini kwamba herufi kama ziendani zikoje, na hapa tu sample ndogo tu, mtu akachukue jina lake, atafute maji ya baraka au maji ya Zamzam, atie kwenye glasi, alafu atie jina lililoandika kwenye maji ya baraka, atie kwenye glasi, alafu adumbukize mle, akiwasha moto ikawaka, ujue hawa watu watadumu kabisa. Lakini isipo kuaga kwenye TikTok yangu nafanyaga maelekezo, isipowaka inakuwa ni changamoto. Na hisi wewe utasema kwamba maji ya moto haiwezi kuwaka kwenye maji, lakini katika nyota na nuru inawaka. Umeelewa? Kwa uwezo huo wa kuwasaidia ili uweze kuwa, hayo ni maelekezo madogo tu ambayo anahitaji mtu akinitafuta, wanamuelekeza fanya hivi na hivi na hivi na hivi, kiroho wanakuwa sawa. Naam.
Sasa hapo kwenye herufi, herufi gani ambazo nyingine haziwezi kukaa pamoja kabisa? Yaani hizi hazina namna, bali ni kuachana tu.
Unajua ukiongelea herufi fulani na fulani wakikaa hazina namna. Kuna wengine wako katika media wanatamani sana kuona herufi yao je ikoje, unaweza kuwavunja moyo. Lakini kuna herufi tata ambazo kelele huwa haziishi zikikutanaga. Mfano mtu mwenye herufi A na D huwa wakikutanaga hawa watu ni kipengele, kwa sababu watu wenye herufi A na kuna herufi zingine waga nikitagaga kuongega na enjoy, kwa sababu
Hebu itaje hiyo sifa ya herufi A, maana naam sana kuisikia hiyo.
Watu wenye herufi A. Watu wenye herufi A ni watu ambao wanapenda sana utawala. Yaani wanapenda kuwa juu. Watu wenye herufi A hata kama unagawa mgao, jitahidi yake iwe juu kidogo kuzidi wengine, kwa sababu watu wanapenda kuwa juu zaidi ya wengine. Watu wenye herufi A ni watu ambao wanapenda majivuno. Umeelewa? Yani kitu fulani hata kama ana huwezi ukaamini kwamba ana, yani hawezi, hawakubaliki kusema kwamba sina, yani hicho kinawafelisha na kwenye mahusiano.
Yaani ni watu ambao hata kama kitu hana, lakini yeye anaaminisha kwamba vile anacho.
Ana anacho. Ni watu ambao pia wana uwezo wa kumconvince mtu kwa mapema. Yaani ukihitaji jambo lako lipate soko kwa haraka, msukume mtu mwenye herufi A. Ana uwezo wa kumteka mtu kwa sababu ana uwezo wa kuongea na mtu. Ni watu wanaopenda kucheza na hisia za watu pia. Alafu wanatu uongo uongo fulani.
Okay.
Wanatu maneno ya uongo. Alafu watu wenye herufi A wanapenda usafi.
Usafi.
Kwa nje wanapenda usafi.
Ila kwa ndani ni wachafu.
Kwa ndani huwa yani wanapenda
Yaani kama umesema ndio huo uongo uongo na nini, so ndani wana hivyo vitu.
yani wana tabia fulani ya muonekano. Ni watu ambao wepesi wa kukasirika.
Okay.
Ni wepesi wa kuacha kitu. Ni wanakata tamaa mapema. Yaani unaweza ukamtumia, ni kijana mwenzio, unaweza ukamtumia message au akakutumia message mara mbili, labda uko mbali, ukichelewa tu ashapanic. Sijui nini. Yaani hata ukipanga naye mkutane sehemu, ukichelewa dakika mbili tu. Yaani watu wenye herufi A Mungu aliwajalia, akuwajalia taswira ya uvumilivu.
Ya uvumilivu.
Uvumilivu hawana kabisa.
Hawana.
Lakini katika upambanaji ni wapambanaji sana, hilo Mungu amewajalia pia. Lakini katika upande wa mahusiano ni watu ambao wakipenda wamependa, lakini kutulia katika mahusiano huwa pia kidogo ni
Sawa.
Changamoto.
Changamoto kidogo.
Katika hizo umesema A huyu umemtaja vizuri.
Kwa ndio watu wenye herufi D ni watu wanaojisikia sana, ni watu ambao wana hasira za karibu, hawajui, hawajapata uwezo wa kujicontrol, hawana uwezo wa kujicontrol kwa haraka.
Nimependa sana. D.
Kwa hao watu wakikutana, A anapenda utawala, D naye anapendaga kuwa mkubwa, kwa sababu watu wenye herufi D ni watu ambao wanapenda yani kila sehemu wawe wao, umenielewa? Watu wenye herufi D hata kama anasema kitu ambacho kinaenda tofauti, yeye anataka umsifie tu, sababu watu wanaopenda sifa na yani anataka tu asifiwe tu.
Asifiwe yani.
Kwa herufi A hawanaga tabia, Uswahilini siku hizi anaitwa uchawa, si ndio?
Kumsifia mtu yule.
Yani hiyo A hawanaga, yani nafasi kubwa ya kuchukua kumsifia mtu hiyo hawana, umeelewa? Kwa hiyo wewe A ukimkosea yeye anakuchana, yani anakuambia kabisa wewe hapa hapo umeenda vibaya. Kwa D hapendi kitu kama kile, anapenda ufunike maovu yake anapokosea. Kwa hao wakikutana huwa wanapishana, kwa sababu A wana utawala, ni nafsi ya, yani ni ile nguvu ya, wana nguvu ya utawala. Kwa hiyo wanapenda kutawala. Kwa hiyo D naye hapendi kutawaliwa. Umeelewa? Kwa hizo herufi zikikutana huwa zinakuwaga na kipengele.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu mtu mwenye herufi D usipoangalia vizuri unaweza ukahisi kama hivi hawa kuna shida gani? Yaani ni watu ambao kiukweli uvumilivu hawana, yani wana tabia hawachelewi, yani hata ukiwa ni rafiki yako dakika 2 tu anaweza akakutia block hata bila shida.
Hawana. Mnakosana. Okay.
Huyu jamaa vipi? Ni kwa sababu gani? Ni herufi yao ndo waga inakuwa hivyo. Kwa hiyo wakikutana huwa kelele nyingi, alafu kwa sababu wote ni waigizaji wazuri pia. D huyu hivi huyu ndio.
Na katika hizo herufi ni herufi gani ambayo wakikutana yani yao ni mpaka mbinguni? Yaani hizi herufi zikikutana ni mpaka mbinguni yani. Yaani ni
Unajua kuna herufi ambazo hazipatani lakini kuachana ni ngumu. Yaani hazipatani ila kuachana ni ngumu. Kuna herufi ambazo eti mpaka mbinguni
Yeah. Yaani hao hawaachani kabisa.
hatupendelei, lakini kuna herufi ambazo baadhi ambazo huwa zipo katika kanuni zipo. Mfano tu tunaenda kwenye herufi N tuliotoka. Herufi N mtoto wa kike, kuna herufi ambazo huwa zikikutana nazo kuachana ni kazi, kwa sababu herufi N ya kike huwa zinakuwaga na mvuto wa mafanikio katika herufi hizi kadhaa. Kwa ndo maana huwa napenda ili niziongelee hizi herufi kwa pamoja, huwa napenda kuongelea herufi moja tabia yake na herufi zinazoendana nazo mpaka nazimaliza, ndio mtu anajua yuko katika timu hii. Lakini nikitaja herufi afu nikaruka nikaenda katika herufi hii, kuna wengine wana malengo, anaweza akawa anahitaji kuoa na wote amewapa ahadi, anaweza akamwacha mtu labda na ujauzito akakimbilia huku, kwa sababu mtumishi sasa hivi. Kwa hiyo herufi hizo zipo, ila huwa mara nyingi napenda kuongelea herufi moja mpaka nimalize, herufi ya pili mpaka nimalize, ili mtu ajue kwamba kwenye kundi langu napaswa naendana na herufi 20, herufi 30.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mimi hapo nimekusoma vizuri na nimepata darasa zuri kabisa na naamini Mtanzania ambaye anatizama hapa atakuwa amepata darasa kubwa kabisa. La mwisho ni kuhusiana na utabiri, mwishoni kabisa.
Naam.
Sasa ulitabiri kwamba kuna watu kwenye tasnia fulani wataondoka.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa maono yako mtumishi, utabiri wako kwa siku za karibuni zinazokuja hapa, kuna jambo gani Watanzania wawe makini nalo huenda likatokea?
Naam. Yaani katika hizi siku za karibuni ambazo tunaenda kufunga mwaka, kumaliza mwaka, unajua yani upande gani ulionitaka?
Kumaliza mwaka.
Kwa sababu
Upande wowote ambao utakuwa watu, naamini watu wengi, majority ya watu wengi watakuwa wanatamani kusikia.
naam, ndio. Yani mimi nilikuwa nimepanga kwamba utabiri wa mwaka nilikuwa nimepanga niongelee kufunga mwaka, kwa sababu nilikuwa nimepanga kuongelea kufunga mwaka na kufungua mwaka. Ndio mara nyingi huwa napenda Kuongea katika utabiri. Lakini nchi yetu bado katika huu mwaka kabla hatujamaliza bado tutakuwa na simanzi za kila siku za leo kesho. Amani wala faraja ambayo itatutia moyo katika mwaka huu, mwisho wa mwaka huu bado hatuna. Umeelewa? Yaani kitu ambacho kitakuja kutufariji katika mwaka huu ambao tunaenda kuumaliza haupo, bali mwaka tu, bado Tanzania tutaenda kuimaliza vibaya kwa majonzi, kwa sababu vifo bado ni vingi sana mbele yetu. Umeelewa? Kwa tabiri ambayo ipo mbele yangu ni nzito, kwa ndo maana unaona nakuwa mzito. Naomba Mungu aliepushe, sababu siwezi kusema kwamba hili jambo nilikuwa nalijua ikiwa ishatokea, itabidi tu niliache lifanyaje lipite, ila kwa kifupi bado tuna majonzi mbele yetu. Hakuna kitu ambacho kitatupa faraja Tanzania ndani ya mwaka huu.
Na haya majonzi huenda yako kwenye upande gani? Upande wa
Ila majonzi ambayo tuliopo imeshika bado imeshika pande zote, imeshika upande wa serikalini.
Upande wa serikalini.
Ndio.
Na sio upande tena wa tasnia ya maigizo, muziki, ni upande wa serikalini.
Yani hii hapa 90% inahusu serikalini, raia inawagusa kwa sababu sisi wote ni serikali, hata wewe pia ni serikali. Kwa ni ndani ya serikali yetu. Yani kwa kifupi, amani, hamna kitu kitakachotupa furaha ndani ya mwaka huu, bali tutamaliza mwaka vibaya. Umeelewa? Tutamaliza mwaka kwa majonzi,
Majonzi ambayo yatagusa Watanzania wote kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Lakini sasa kwenye utabiri kusema ndo huwezi, au kuna uwezekano wa kutoa viashiria vya sehemu gani labda kwa undani kidogo?
Majonzi ni nini?
Majonzi ni kuumia moyoni.
Kuumia Moyoni, kinakachotuumiza maafa. Maafa ndo yani kinachotufata kwa sasa ni maafa, yani hamna furaha yoyote ambayo tutaipata katika huu mwezi uliobaki, bali ni maafa. Yani majonzi ya katika Tanzania ndio itatukumba sana kwa 90%. Hatutoimaliza mwaka vizuri katika nchi yetu, katika amani ya Kitanzania. Tumezoea nchi ni nchi ya amani sana. Lakini unajua watu wengi wanahisi kwamba hivi vitu vinavyotendeka ni kwa sababu ya serikali. Hamna, kila kitu ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu mwanadamu anapanga. Mwanadamu angekuwa anapanga dunia ingekuwa ishaisha, kwa sababu watu wangekuwa wanafanya wanachokitaka. Lakini Mungu anapanga yeye. Mungu kapanga kwamba Tanzania tunamaliza, hatumalizi kwa furaha, tunamaliza kwa majonzi. Ina maana misiba itakuwa inafululiza.
Hii swala la Tanzania tutamaliza kwa majonzi imenigusa sana na kuna chochote cha kuambia Watanzania, huenda labda chochote cha kuambia kukabiliana na hichi kitu ambacho wanaenda kukutana nacho?
Yaani kitu ambacho mimi ningewaambia Watanzania ni kwamba tujikite katika imani, tuache usiasa. Unajua, naweza nikaongea, lakini kuna wengine wataichukulia kwa taswira nyingine, kuna wengine wataichukulia kwa taswira nyingine.
Nyingine.
Tukiacha usiasa, nchi yetu itapata amani, kwa sababu maono mengi ambayo yanafanyika na vitu vingi vinavyofanyika katika nchi yetu ni watu kadhaa wadogo. Mfano mdogo, wewe uko katika media yako, kuna wengine ambao wanafanya vitu ili media yako ichukiwe, ila vile vitu vinafanyika inajulikana media yako ndo inafanya. Kwa tunaomba Watanzania ambao wanaipenda, kwa sababu Watanzania ni wao na yeye akiwemo, na ajue kwamba wanachofanya ni kwa ajili yao wao, wasifanye kwa sababu ya kuwapia wengine mizigo, kwa sababu wanafanya ili wengine waonekane wabaya, lakini wale hawahusiki kwa chochote.
Ila wanafanya kwa sababu wale ndo wako juu. Kwa waache usiasa, tujikite katika imani ya kiroho, tufanye kitu kiimani, kiroho, ili tuweze kufika mbali. Wenzetu ambao wanawaiga wana matatizo kila siku, vita ziishi kila siku, unaelewa? Kuna mtumishi mmoja niliwahi kumsikia alisema kwamba nilipenda kauli yake kwamba alisema kwamba mimi siwezi kuongelea mtu aje achukue mchanga wa Israeli wakati Israeli vita kila siku haiishi, kwa nini wasitumie ule mchanga ili wasaidie? Kwa na mimi ninanukuu ile kauli yake kwamba tuache kuiga wenzetu, tujitafute sisi kiimani, Mwenyezi Mungu asimame na sisi ili aweze kutuokoa, tutoe katika hili janga tuliopo.
Sawa.
Ndio.
Sawa. Wanadhani wanakupata vipi kwenye mitandao yako ya kijamii?
Mimi natumia Sam Mtumishi.
Sam Mtumishi.
Instagram, mitandao yote natumia Sam Mtumishi.
Sam Mtumishi. Okay, Mtumishi Sam.
Naam.
Sasa hivi kuna watumishi wengi hapa Tanzania, Afrika kiujumla.
Naam.
Na naamini wewe ukiwa kama mtumishi kuna watu ambao wanakuvutia, ni watumishi lakini wanakuvutia wanachokifanya.
Ndio.
Mtumishi gani hapa Tanzania wewe unamtizama kama ni mtu ambaye anakuvutia sana kwenye kazi yake?
Ndio. Mimi katika watumishi ambao wapo Tanzania ambao huwa mara nyingi sana napenda mafundisho yao na jinsi gani wanahudumia watu, huwa namkubali sana Pastor Tony.
Pastor Tony.
Naam.
Pastor Tony ambaye Harmonize alikwenda kanisani kwake kupata maombi.
Si hiyo siku inanilei, lakini Pastor Tony, yani nikisema utahisi utakuwa umeshamjua.
Ndio.
Ndiye katika mitume au mapasta ambao nawafuatilia, manabii ambao nawafuatilia, namfuatilia sana, huwa nampenda kwa sababu hajabase kwenye ile taswira ya unajua siongelei manabii wengine, ila huwa napenda mtu ambaye anafundisha jamii ili wapate kuelewa. Huwa sipendi, simzingatii mtu ambaye anakuambia kwamba kitu fulani kachukue gari, utapata gari, utapata nyumba, utapata gorofa, utapata hivi. Yani hilo huwa sizingatii sana katika ibada. Huwa nazingatia mtu anayempa mtu fungu na neno ili ufunue katika uzima. Sababu mtu atakwambia kwa imani utapata gari, kwa imani utajenga gorofa. Bila wewe kujituma na kwa Mungu wako utajenga gorofa? Sadaka tu yenyewe unakopa. Wezi. Kwa mimi nampenda sana Pastor Tony kwa sababu napenda ni jinsi gani anavyoelimisha jamii. Anapita katika Bible, anapita katika fungu na kutoa neno, anaaminisha katika imani, aaminishi katika miujiza. Umeelewa? Kuna manabii wapo Tanzania hapa wanaaminisha katika miujiza.
Miujiza. Okay.
Lakini hajabase yeye katika miujiza, amebase katika neno kwamba unajua mimi nikikusomea neno vizuri inaweza kukubadilisha katika imani, lakini nikikwambia bwana, ukitoa sadaka au ukifanya hivi utaenda kupata kitu kikubwa, imani yako utaenda na kwamba unajua kuna wengine wanafuata mkumbo kwamba nikienda kwa mtume fulani, nabii fulani, aliniambia nitapata nyumba, asipopata tamuita majina machafu, kwa sababu yule ameshamjengea taswira kwamba atapata nyumba, ila kumjengea taswira kwamba katika maombi na kupambana kwako utapata nyumba. Umeelewa? Kwa mimi nampenda Pastor Tony kwa sababu ana mafundisho yanayojenga katika imani ya kiroho.
Okay. Okay. Pastor Tony ndio huyo alomchukua Harmonize akampeleka kanisani kwake.
Ndio.
Hivi kumchukua msanii wa kizazi kipya na ambaye haimbi nyimbo za dini, anaimba miziki ya kidunia, kumpeleka kanisani, alafu kwa lengo la kuonyesha waumini kwamba hata wasanii wanaweza kuwa waumini.
Ndio.
Hivi iko sawa kabisa kiimani?
Ile sio kosa kwa sababu kila Mungu huwa adili na mtu ambaye ameshamjua. Mungu anadili na ambaye hamjui. Umeelewa? Yaani wewe kama unaamini kwamba Mungu ndiye muweza wa yote kwako, Mungu hawezi kudili na wewe. Mungu atadili na yule ambaye hamjui kabisa. Umeelewa?
Okay.
Kwa ndio maana Mungu alidili, alimkabidhi Ayubu kwa shetani.
Shetani akamwambia mimi na uwezo wa kumvunja Ayubu na akaja kwangu. Shetani akateketeza cha kwanza watoto wa Ayubu wote, akachukua mali zake, akamtia maradhi mwilini mwake. Lakini Ayubu alisema niliumbwa uchi nitarudi uchi, niliumbwa mavumbini nitarudi mavumbini.
Mavumbini, yeah.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo yeye alisimama na Mungu. Kwa hiyo Mungu pia huwa anadili na mtu asiyemjua ili aweze kubadilika. Kwa hiyo lile ni sahihi, huwezi jua anaweza, sababu Uislamu pia ni dini na Mungu ni mmoja tunayemwabudu. Mimi sioni shida kwa sababu yule anaabudu. Harmonize anasali, sio kwamba asali. Anaamini katika roho, katika Mungu kwamba Mungu yupo. Wao sinaita Allah. Ndio ni Mungu. Sasa kwa anakosa gani? Kwa sababu yule naye anamwamini Mungu.
Okay, bwana mtazamaji wa 69 Media, I hope so utakuwa umejifunza au umepata vitu vingi sana, madini kwenye ubongo wako yamekuwa ni mengi baada ya sisi kuzungumza na Sam Mtumishi. Of course tumeongea naye vitu vingi sana, masuala ya kiimani, lakini pia masuala mazima ya kiutabiri, kuna masuala mazima ya herufi. Kuna watu walikuwa na herufi fulani na fulani, alafu walikuwa hawana ufahamu wa kujua kwamba mimi kumbe herufi yangu na herufi hii ni vitu fulani vikikaa pamoja vitakuwa basi ni kitu kizuri na tutajenga kitu kikubwa sana. Lakini pia hajakatisha tamaa ambao herufi zenu haziendani na wala hajasema hicho kitu. Mimi naitwa Ali Adabu 13 wa 69 Media, na kuambia wewe ambaye bado huja subscribe pale kwenye YouTube channel, subscribe, bonyeza alama kengele, like, share and comment kwa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini fika kwenye social networks zote, social media zote, Facebook, X, TikTok, kote.